Mtazamaji wa Television Tumaini, karibu tena katika kipindi kingine cha uchambuzi, lakini pia kudadavua juu ya majilio. Ni wananyumba aminifu wako hapa mbele yako. Mimi naitwa Pasco Maziku,
Agnes Olomi,
Melanie Maziku,
Eliuta Mange,
Gordon Rwenyagira.
Basi moja kwa moja tuanze kwa sala, tufungue kipindi hiki, na kumbuka mtazamaji wa Television Tumaini kwamba tunajaribu kuchambua, kukupa uweze kuelewa una kinagaubaga nini hii majilio maana yake, lakini hasa wewe ujipange vipi, ujipange vipi ili uweze kufurahia Krismasi, uweze kufurahia Noeli, na basi itakapokuja tena mwaka mpya basi mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
Amina. Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Karibu mtazamaji, moja kwa moja sasa tunaelekea. Kwanza tukukumbushe kipindi kilichopita tuliona walao majilio ni nini. Labda kumkumbusha tu mtazamaji wa Television Tumaini kifupi kabisa majilio ni nini, halafu tuendelee kwa undani zaidi. Tusema tutakupa hata historia fupi kidogo kuweza kuona haya, kwa nini Yesu aliamua kuwa mwanadamu na kuja kutukomboa sisi. Melania, majilio kifupi kabisa.
Kama tulivyosema kipindi kilichopita, majilio ni zile Dominika 4 ambazo ni maandalizi kwa ajili ya sherehe ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristu, yaani Noeli, na hii inajionyesha toka Agano la Kale.
Na tukaambiwa majilio, basi zile enzi zote za Agano la Kale ni majilio. Na majilio huwa inaanza lini? Inaanza ni ile masifu ya jioni ya Dominika ile ya kabla ya tarehe 30 Novemba kila mwaka, lakini pia inaishia pale kwenye masifu ya jioni ya Noeli. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba hicho kipindi, na kama ni cha majuma manne, basi tuone sisi tunafanya nini katika kipindi hicho. Walituambia kwa undani kabisa. Yuko hapa kaka yetu Eliuta. Nani anaanza kwa leo? Tukumbushe kidogo, lakini pia tusonge mbele tuweze kumpa mtazamaji wa Television Tumaini namna gani anaweza kweli akafurahia, kwa sababu vinginevyo unaweza kufurahia kwa mambo ya nje ukashindwa kufurahia kwa mambo ya ndani. Tuanze na dada Agnes.
Labda niseme tu kwamba ni kipindi cha maandalio, ni kipindi cha kutengeneza, naweza kusema kubarikiwa, kipindi cha kumkaribisha Kristo. Tunazungumza juu ya majilio kwa sababu tunajua tunamhitaji Kristo, na tuliangalia katika juma lililopita kwamba sisi wenyewe bila Kristo si kitu na hatuwezi jambo lolote. Hivyo tunapokaa kama wanafamilia tunatafakari ni jinsi gani mimi kama mama ninaweka nafasi ya Kristo kuzaliwa katika maisha haya ya familia, kama baba, kama mtoto. Hivyo tunawaalika sasa wenzetu wanaotufuatilia, wanaotuangalia waweze kuona ni kitu gani ambacho kimeondoa amani katika maisha ya familia. Maana anakuja mfalme wa amani. Sasa kama anakuja mfalme wa amani, aikute hiyo amani. Kama hatuna amani kati ya baba na mama, tumepewa grace, tumepewa kipindi cha kuweza kujitafakari, tunarudishaje ile amani kama wanafamilia, kama watoto, kama wazazi.
tunataka amani, Kaka Eliuta anasema tunamsubiri huyu Mwokozi anakuja kutupa amani. Maandalizi, tukupe mwongozo mtazamaji wa Television Tumaini. Maandalizi, kuna wenzetu ambao waliweza kuandaa katika Agano la Kale. Tunaona Nabii Isaya, tumeona hapo hata katikati hapo kina Yohani Mbatizaji, lakini mama yetu Bikira Maria, kina Mtakatifu Yosefu na wengine. Katika kujiandaa, hebu tuanze kutoa dira.
Mtu anaweza akajiandaandaaje ili aweze kuifurahia Noeli?
Asante. Katika kipindi kilichopita pia tuligusia juu ya nafasi mbalimbali na walivyozitumia. Kwa mfano tumemwangalia Mtakatifu Joseph ambavyo yeye alitoa kwa ajili ya wengine. Alikuwa anajua kabisa ya kwamba kwa upande wake mambo yameharibika, lakini kwa ajili ya dunia kuna ukombozi, akaamua kubeba lile jukumu la kumlea yule mtoto. Na Mama Bikira Maria pia tumesikia kwamba pamoja anaona anapata kitu cha tofauti, ndio hivyo. Na pointi za mwisho mwisho pale tulimalizia kwenye malezi, tunaleaje watoto wetu katika kuelekea sasa kuishi haya maisha. Na kwa hiyo maandalizi yetu tuliangalia kwamba hata watoto tuwalee katika njia inayowapasa, tuwashirikishe yale tunayofanya, tusali pamoja kama familia, kama jumuiya, kama kila mtu ajibiidishe ili kuweza kufika pale ambapo anatakiwa kufika. So kwa kipindi hiki ambacho tunacho sisi kama Wakristo na kama wanadamu ambao tunaishi nyakati zetu hizi za leo, ni vyema kila mmoja kuendelea kujitafiti. Hivi mimi nafanya nini katika ukombozi? Kwa sababu Kristo anakuja, lakini alishakuja amekomboa kwa mateso, kwa nini, kwa nini, kwa aibu, kwa kukimbia Misri, kwa vitu mbalimbali. Mimi sasa nafasi yangu kama niliyepata fursa ya kuishi, nafanya nini katika kukomboa mwingine ambaye huenda angeweza kupata kadaraja kakuvuka afikie ule wokovu wake?
Kabisa. God. Huyu kaka yetu Elguta ametuambia nini mimi nifanye ili walau niwe walau na kadaraja, niwe sehemu ya daraja ya kumvusha na mwenzangu, unaelewa? Nisione tu kwamba napambana peke yangu kama yule kijana anamwambia Yesu, nifanye nini nipate uzima wa milele? Injili ya Marko sura ya 10 aya 17 mpaka 21. Yesu anamwambia unapungukiwa, kuna wenzako, kauze hivyo, wape na wenzako, kwa sababu na wenzako wanahitaji ukombozi, na huyu Kristo amekuja si kwa ajili yake, kuja kwa ajili yetu. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kupambana kwa ajili ya kuhakikisha anampeleka Kristo kwa wenzake.
Ni kweli unachokiongea, na kama ambavyo wenzetu wameongea, Melania, Agnes na Eliudi, ni kwamba licha ya kutafakari majilio katika kumpokea Kristo kwa kuzaliwa umwilisho, lakini vile vile tulitafakari kuhusiana na ujio wa pili wa Yesu Kristo katika ile siku ya mwisho. Na hii inatuonyesha maandalizi ya kiroho kwamba tujiandae vipi na tuishi vipi siku zote kusudi Kristo tuwe naye na mwisho wa siku sote tuweze kufika mbinguni. Na umegusia kuhusiana na hilo swala za kushika amri, kuna kushika amri, lakini tunakuta ule upendo halisi ambao Kristo anataka tuishi nao imekuwa ni changamoto. Na ndio maana yule alivyoambiwa akauze vyote ulivyo navyo, zeni ndio uje unifuate, baada ya kuwapa maskini alipotea. Sidhani kama alirudi kumwambia Yesu nimeuza. Na hapa ndo mimi napoona pana changamoto katika kujitoa kwa Kristo. Na tunaona Yohani Mbatizaji alivyojitoa, ina maana alijikatalia. Wengi huwa wanahisi tunatoa ziada, kilichobaki ndo unamtolea Mungu. Yaani ukipata nafasi ya ziada ndo umtumikie Mungu, kama una basi ubaki na Kaisari wako. Kwa hiyo hata katika maisha yetu inabidi tubadilike, tumtangulize Mungu. Na Mungu ametuumba kusudi tumjue, tumtumikie, tumpende na mwisho tufike mbinguni. Tukimtegemea Mungu peke yake bila kuwa na mabwana wawili inawezekana. Ila wengi huwa tunaona haviwezekani kwa sababu tuna mabwana wawili, na mara nyingi tuna hofu ya kesho itakuwaje, lakini tumeshaambiwa tutoe hofu, tuwe kama ndege wale ambao wanaruka angani. Tumemwona yule bibi ambaye alitoa senti, yule mjane. Hatukwambia alikuwa na mtoto, alibaki na mtoto au vipi, lakini wengine walitoa change na hela nyingi nyingi, lakini yule bibi alitoa kidogo. Lakini vile vile katika Agano la Kale tuliona Elia wakati anamtembelea yule mama, alikuwa na mtoto ambaye anasema naomba maji, akampa. Alipomwambia nipe skonzi, akasema sasa kaunga kaliko baki na mafuta, aka ni mimi tu nile na mwanangu tuondoke. Lakini akamwambia nitengenezee mimi kwanza. Sasa hiyo ndo sauti ambayo Mungu anatuita kwamba sote twende tukimwangalia Mungu kwanza. Tukimwangalia Mungu kwanza, tutakuwa na upendo kwa wenzetu, tutakuwa na upendo wa kuweza kutenda matendo mema na kuwagusa wale ambao Mungu anataka tuwaguse. Wengi kweli tuna vitu vingi vya ziada tumekaa navyo majumbani kwetu. Wakina mama kabati zao unakuta kabati nne lina nguo, akivaa mara moja anakuja kuvaa mwaka unaopita au haivai tena, lakini ni ngumu kuitoa. Anaona nguo niliyovaa mimi avae mtu mwingine.
Wengine hawezi kukaa kula na watu wao hata wanaosaidia kazi nyumbani, ambao ndio wanawachia nyumba. Lakini kuna ile ubinafsi, akalie nje. Hata baba umekaa pale kwenye meza hawezi kugusa. Lakini je, wewe wa jirani, je ambaye jirani yako, tunaambiwa kwanza ule wema ambao tunaenda kujionyesha kanisani kwamba mimi namtumikia Mungu, mimi najitolea kwa Mungu. Je, kwa jirani zako jitathmini, kwa watu ambao wanahitaji.
Hakika. Hakika umegusa hili suala la kuwatazama wengine. Melania alilianzisha akawa anasema pia ujio wa Kristo tunamuona anakuja kupitia watu wengine. Kwa hiyo kuna matendo, kumbe kipindi hiki cha Majilio pia ni kipindi ambacho tunaweza tukafanya yale matendo ya huruma, yawe ya kiroho au ya kimwili, ili tuweze kumkaribisha Kristo.
Ndio. Ndio.
Melania, huu ulivyokuwa unatupeleka katika kipindi kilichopita kwamba hawa wengine tunaowaona kumbe kama ni sehemu ya toba katika maandalizi ya Majilio, kwamba ni kipindi cha toba pia ni kipindi cha kukesha. Sasa kuna hawa wenzetu ambapo tunaweza tukapia ikawa ni fursa kipindi cha Majilio kutenda matendo ya huruma.
Ni kipindi pia cha kuweza kutenda matendo ya huruma, kwa sababu pia tunaambiwa tuwe tayari kuteseka katika kutenda mema ili tuweze kulichuchumilia lile taji. Kwa tuwasaidie wengine ili nao wamuone Kristu ndani yetu, kwa sababu wale wanaotujia na shida zao ni Kristu mwingine. Kwa njia moja au nyingine, tukiwakatalia, tukijikatalia sisi kuwasaidia wengine, tunamfukuza Kristu, hatumkaribishi kwa ukaribu. Kwa hiyo matendo yetu yale yaliyo mazuri kuwasaidia wengine, kuwashauri wasiojua au wapumbavu, kuwashauri kwa njia moja au nyingine, ni katika kumleta au kumkaribisha Kristu karibu nasi au ndani yetu.
Kwa hiyo kuwafundisha hawa wajinga, kuna mapaji hayo tunasema tutayatumia ili kuweza kuwaleta na wenyewe waweze kujua kumbe tunamsubiri, tunayemsubiri ni mfalme. Ni mfalme huyu wa amani, lakini pia ni Mungu ambaye mwenye nguvu, haji ambaye ni legele, pia ni mshauri wa ajabu. Sasa kama ni mshauri wa ajabu, na sisi tuanze kuwashauri wengine, tuwaelekeze waweze kumtafuta huyu Kristo. Ulikuwa na mfano kipindi kilichopita, dada Agnes, ukasema, tukakwambia hebu subiri huo mfano, hiki kipindi huyu mtazamaji pengine hakuwepo siku hiyo, basi aweze kusikia huu mfano wa kipindi hiki cha Majilio, kuishi kwa matumaini, kusubiri ujio wa Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo.
Nadhani mfano ulikuwa ni wa kaka Eliuta.
Okay.
Karibu kaka.
Aha.
Asante. Ilikuwa hasa kwenye kulea, kwenye malezi ya watoto kwamba kuna padri mmoja alitoa mfano ambayo ni historia yake ya maisha yake.
Ndio. Ndio.
Alilelewa na familia ambayo kidogo imekutana na changamoto. Kwa hiyo baba alikuwa hakai sana nyumbani, kwa mama ndio alikuwa anamlea, lakini katika maisha mama ni kama alikuwa anaona kwamba hatakuwa naye siku nyingi, kwa alikuwa anamuandaa mtoto kuweka matumaini yake kwenye umilele na sio kwake. Kwa akati anamfundisha alikuwa anamwambia, akimwambia mama, mama, ambia ndio, ndio mwanangu, mimi mama yako, lakini tuna mama mbinguni. Akisema baba mbona aje, anasema baba kweli amechelewa kuja, lakini tuna baba yuko hapa, baba wa mbinguni yuko pamoja nasi. Sasa mtoto yale maneno yakawa yanamuingia mpaka yakamkaa.
Ndio.
Na yule mtoto akakua, baadaye akapitia changamoto nyingi na mateso mengi, baadaye akaenda seminari, baadaye akawa padri. Lakini sasa kabla hajawa padri, mimi maana nimekutana naye akiwa padri anaelezea. Kabla hajawa padri, kuna kipindi ambacho baba yake alimchukua akaenda kukaa na mama yake wa kambo. Na ni kipindi ambacho mama yake alifariki. Bali baba yake akaja akamchukua akaenda kukaa na mama yake wa kambo. Kipindi hicho ndio mama wa kambo, kwa bahati mbaya, siwasemi vibaya mama wa kambo, ila wako baadhi ambao kidogo wanakutanaga na changamoto kidogo za malezi, aidha kwa sababu ya mtoto kwamba amelelewa kwenye mazingira mengine na yeye anataka aende hivi anaenda hivi. Sasa wakati mwingine hasira za kibinadamu. Mama huyu alikuwa mkali kidogo kwa mtoto na walikuwa wanakaa sehemu za vijijini, kwa hiyo ikapaswa kuna siku alimlazimisha jioni akatafute kuni, na ilikuwa ni jioni. Mtoto akaenda kutafuta kuni, lakini hofu ikamuingia na akaambiwa asirudi bila kuni. Lakini alikoenda kutafuta kuni, kumbe kulikuwa na chui yuko juu ya mti. Mtoto akashtuka kwamba anasikia mwili unasisimka, kuangalia juu akakuta kuna chui. Chui ananguruma na tayari amejiandaa kama anataka kumvamia. Mtoto hakuna kingine alichokumbuka, alichokumbuka tu mama aliniambia hata kama yeye hayupo, yuko mama wa mbinguni. Kwa hiyo
Alijikuta tu wakati amechanganyikiwa ajue fanya nini, alisema mama wa mbinguni. Ile kitendo cha mama wa mbinguni kilifanya kwanza, akasema aliona kama mwanga hivi pale, mwanga ulivyopiga akaona yule chui anaanza kurudi kwenye hali ya kawaida, anarudi kwenye hali ya kawaida, anarudi kwenye hali ya kawaida. Alafu yule chui akarukia mti mwingine akaondoka. Mtoto akasema alikimbia mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani wakagundua kwamba mambo yote yalishaharibika, kila kitu kilikuwa tayari kimeharibika. Lakini akawa anatushuhudia sasa namna ambavyo matumaini tunayoyajenga kwa watoto wakiwa wadogo yanaweza akamsaidia wakati ambapo wewe haupo kama mzazi. Leo upo, kesho haupo. Kwa hiyo tena alitoa ushauri akasema, wazazi msipende kutumia sana fimbo. Mtoto atakuogopa kwa sababu upo, ataiogopa ile fimbo.
Ndiyo.
Lakini ukimwambia usifanye hivi kwa sababu ni dhambi, Mungu yupo kila mahala. Pale ambapo baba hayupo, atamuogopa Mungu kukosea. Pale ambapo mama hayupo, atasema Mama Maria ananiona. Kwa hiyo nilikuwa huo mfano juu ya malezi, hasa tunapokuwa katika kipindi hiki tunavyowalea watoto wetu.
Safi kabisa. Basi mtazamaji wa Television Tumaini, umesikia mfano huo kwamba tunahitaji tuwalee, lakini tuwalee katika imani, kwa sababu imani huja kwa neno. Mtume Paulo amewaambia Warumi, lakini anatuambia sisi leo, Warumi sura ya 10 aya ya 9 mpaka ya 17. Kwa kuwa imani huja kwa neno, walimu wa kwanza ni wazazi wetu. Baba, mama wanatufundisha, lakini sasa wewe baba ambaye hufanyi hiyo kazi ya ualimu, kufundisha imani, kufundisha watoto wakamjua huyu Kristo, kipindi hiki kama cha Majilio, omba Mungu aweze kutusaidia aje katika familia zetu ili tuweze kufundisha pamoja naye. Na umekumbusha mfano huo, kuna mwaka huu mwezi wa pili tarehe 28 tulikuwa kwenye kigango kimoja, kulikuwa na harambee ya ujenzi wa nyumba ya mapadri. Kigango cha Bomba Mbili kiko chini ya parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya Relini, ambako mkurugenzi wetu Baba Vitalis Kasembo, mkurugenzi idara ya walei, alikuwepo. Sasa kwenye ile harambee ya ujenzi wa nyumba ya mapadri kulikuwa na watoto wawili. Mtoto mmoja ana miaka 10, yuko darasa la 6 sasa, na mwenzake na miaka 5. Hawa watoto walikuwa wamechora picha yao. Melania walichora picha ya huruma ya Mungu na wakawa wamekuja nazo siku hiyo wakiamini kabisa hizi zitapigwa mnada. Sasa huyu mkubwa kwa kweli wanajitahidi, amechora picha yake nzuri kabisa, na mdogo alikuwa amechora nzuri kadiri yake, lakini kwa macho yetu watu wazima unaweza kaangalia kama makorokocho fulani, lakini kwa inaonyesha kabisa wanamuona Yesu pale na miali ile ya huruma ya Mungu na nini.
Kama korokoro.
Sasa ilikuwa bahati nzuri mimi ndo nilikuwa MC na mpiga mnada. Tumepiga mnada vitu mbalimbali, wenye kuku, wenye bata, sijui wenye vifaa mbalimbali, sijui mbuzi nini, vifaa mbalimbali viliuzwa pale. Ikauzwa na ile picha ya yule mtoto mkubwa, watoto hawa wa mzee Edwin. Sawa eh? Sasa ilipouzwa tukainadi pale vizuri, kwa sababu imechora vizuri kabisa picha ya huruma ya Mungu. Tukaiuza kwa shilingi 30,000. Sasa kumbe huyu mtoto naye alikuwa na matumaini, nataka matumaini haya ya Majilio. Sawa eh? Alikuwa na matumaini kwamba kama ya huyu imeuzwa na yangu itauzwa.
Itauzwa.
Umeona?
Ndio.
Sasa anashangaa kwamba ya kwake haiuzwi na mimi nikawa nimefunga mnada.
Ndio.
Akaanza kulia. Alipoanza kulia yule mtoto, baba yake mzee Edwin akasema, unalilia nini? Akamwambia, mimi nashangaa mbona ya kwangu haijauzwa.
Mm.
Ikabidi aje kunieleza, MC, samahani, kuna picha ya mdogo wake na huyu iko hapa. Anasema haijauzwa. Kwa hiyo ameona kabisa hii siku haijaenda vizuri, kwa sababu naye anataka aonyeshe karama yake na achangie kanisa ujenzi wa nyumba ya mapadri. Nikasema hapana. Nikasimamisha lile zoezi kwa sababu kuna kuja sasa zianze hotuba baadaye nini. Nikasimamisha zoezi nikamwambia, jamani, samahani, kuna zawadi, kuna picha ya mdogo wake na huyu wa kwanza ambaye na hiyo imechorwa ya huruma ya Mungu, hii hapa. Watu waliangua kicheko hii. Akasema na yeye anashangaa kwa nini hatujainadi. Nipe bei. Watu walifurahi, walicheka na tuliiuza kwa shilingi 20,000.
Mm.
Mmoja akasema kweli huyu mtoto kaonyesha miaka 5 amemchora Yesu kwa kadiri yake.
Ndio. Ndio.
Na yule mtoto alifurahi sana tulipouza. Kwa hiyo Kuna vitu viwili hapa tunajifunza katika kipindi hiki cha Majilio kwamba tunaambiwa kukesha.
Mm.
Huyo mtoto alikuwa anakesha kwa sababu alikuwa anaangalia, anashiriki kikamilifu.
Ndio.
Kuna swala dada Agnes utatuambia tena kwamba ushirika na ushiriki katika matendo haya maswala mbalimbali ya kanisa, mojawapo ni hii kuwa macho. Tunaposema kesheni, kuwa macho. Kwa hiyo alikuwa anaangalia, yule mtoto angekuwa amelala, nadhani lile zoezi lingepita asingejua,
Lingepita asingejua.
Na ndio maana aliweza kulia kabisa na kwenda mbele na picha yake mkononi.
lakini kwa sababu na kwenda mbele, umeona hakulala. Sasa inatufundisha nini? Inatufundisha na sisi tuwe macho, tuwe tunaangalia, tushiriki mambo mbalimbali ya Kristo, mambo mbalimbali ya kanisa, na kwa kufanya hivyo ndio itakuwa kipindi cha Majilio tukitendea haki, ili Kristo anapokuja tukute tuko macho, tusipitwe na jambo lolote. Kwa kumbe mtoto anaweza akajifunza kutoka kwa wazazi wake, anaweza akajifunza kutoka kwa wale watu wengine ambao wanakuwepo pale. Kama huyu mtoto, kama ulisema huyu mtoto amejifunza, kaweza kufanya kitu, basi hata huyu alichora na akashiriki, na ilipouzwa alifurahi. Mimi nikwambie, tulimuinterview, alifurahi sana mtoto miaka 5 kachora ile picha, ile picha kauza, sasa na mimi nimefurahi kwa sababu si mnachangia.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nimeshiriki. Kwa hiyo tunaona kumbe watoto pia tunaweza tukawapa nafasi kipindi hiki cha Majilio, tuwafundishe kama kutakuwa na kutubu, kama kutakuwa na kufanya toba na kadhalika. Basi tuweze kupumzika kidogo, halafu baadaye tutarudi tena. Mtazamaji wa television TV Tumaini, basi hawa ni wananyumba aminifu, lakini wanakushirikishi namna gani familia zinaweza zikashiriki kwenye Majilio. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Iwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Iwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Nalia mchana kutwa, nalia usiku kucha, lakini nafuu sipati. Bwana usinitupe. Iwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Iwe sitara yangu Bwana.
Basi mtazamaji wa Television Tumaini, tunaendelea na mjadala huu juu ya Majilio na namna gani tunaweza kujipanga. Tumemalizia hapa kwamba kumbe hata watoto wanaweza wakashiriki katika hii Majilio, jinsi ambavyo tutawaelekeza vizuri, na hasa baba mama katika familia, unavyomwelekeza mtoto akaweza kujua kumbe na mimi naweza nikafunga, kumbe na mimi nahitaji nijisafishe, niishi vizuri. Tutakuja kuyaona huko tutakapojadiliana zaidi juu ya Noeli kwamba kuna zawadi, wengine walikuwa wanatoa hata zawadi kwa watoto wanaofanya vizuri kipindi cha Majilio. Kwa hiyo hayo tutakuja kuyaona, lakini leo tuendelee katika kujadiliana masuala haya ya Majilio. Dada Agnes, Majilio tumeona watoto kaka Eliuta ametupitisha kwamba watoto bwana wanaweza wakashiriki vizuri kabisa, watoto vijana. Kwa hiyo kama wazazi tutakuwa makini, na ndivyo tunakuwa ni makuzi yao, tunawalea hawa watoto.
Ni kweli ukiangalia katika Zaburi ya 127 aya ya 4 anasema watoto hawa ni kama mishale mkononi mwa shujaa. Anasema ndivyo walivyo wana wa ujanani. Ina maana hawa watoto tukiwalea vizuri, ndio tutakaoachia kanisa, ndio tutakaoachia familia zetu, ndio utakayemkabidhi duka lako Kariakoo. Sasa jinsi utakavyoenenda katika kumlea ndivyo utakavyopata yale matunda, kwa sababu wanasema wazungu, garbage in garbage out. Apandacho mtu katika Galatia 6 kuanzia ya 7 pale anasema ndicho atakachovuna. Kwa hiyo tunaposema kwamba Kristo azaliwe, tuwape na hao watoto nafasi kama ndugu zangu ambavyo mmeweza kusema. Na tunapozungumza pia maisha haya ya kisinodi, hii sinodi ya maaskofu, ushirika, ushiriki na umisionari, tunachotaka ni kuona kwamba kila mmoja anashiriki. Na katika psychology tunaamini kwamba kila mtu ana kitu tunaita innate capacity. Yaani hata unamdharau namna gani. Maana kuna mtu mwingine anakaa na mke wake, yani hataki kumshirikisha, hataki kuongea naye jambo lolote, anaona mipango yote anafanya na washikaji, lakini ukweli ni kwamba kila mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ana thamani machoni pa Mungu. Nimekumbuka mfano fulani aliotoa Father Faustin Kamugisha akasema wakati wa mnada, walikuwa wanazungumza habari ya mnada, nikamkumbuka Faustin. Anasema walisema leteni kile ulichonacho kutokana na hali yako. Sasa huyu jamaa mmoja yeye anatengeneza majeneza. Akapeleka jeneza lake, uliusikia?
Niliusikia.
Apeleka jeneza lake pale. Sasa mnada, sasa ikawa sasa ule mnada unasaksiwa, yani ikafika mahali sasa anasema shilingi fulani kwa baba paroko. Baba paroko akaona jeneza yani linauzwa kwangu kwa akasaksia, shilingi fulani kwa katekista, shilingi fulani, mpaka ikafika shilingi fulani, mpaka ikafika kwa yule mleta ile jeneza. Sasa ndio kitu alichonacho kwa ajili ya kushiriki katika kanisa.
Amrudishe jeneza lake.
Akarudishiwa sio nani sio, akatamka kule akasema kwa shilingi fulani huyo mleta jeneza mimi nachangia. Na yeye akaona isiwe kesi, akasema shilingi fulani kwa askofu. Kwa kila mtu alichonacho kikiangaliwa kwa jicho la pekee kinajenga mwili wa Kristo. Yaani unapompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haibaki tu kuwa ni zawadi yako mwenyewe. Ukiangalia katika Injili ya Luka hii sura ya kwanza, ukienda aya ya 39 anasema basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeth. Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkiwa, kitoto kichanga kikaruka, ambayo sasa tunaongea habari ya Yohana. Sasa unaona kumpokea Kristo na kusema tu mimi nimebatizwa, mimi siendi kufanya tambiko, samahani kwa ndugu zangu mnaoenda Disemba, mimi siendi tena kushiriki kule kwenye makaburi, ukakaa tu hapa mjini ukasema mimi nimeshakuwa mtu wa Mungu, mimi niko moyo wa Yesu, niko charismatic Katoliki, niko yani, ukajiona mtakatifu, haitoshi. Unaona huyu mama kwa neema ya Kristo anaenda nyumbani kwao, anaenda nyumbani kwao kupeleka habari njema. Lakini wakati mwingine tunapoenda, hata watu wanaoenda kusalimia hii Disemba, wengine wanapeleka habari ya mabaya, fika kule magomvi, anajionyesha na fedha zake, wengine wanakuwa hawaonekani wanatamani katika jamii husika. Kwa hiyo tunaposema ni mfalme wa amani, hata wewe unayefunga safari, uliyejiandaa ukaweka fedha zako, je, zinaenda kuleta amani au zinaenda kuleta mafarakano?
Je, zinaleta amani au zinaleta mafarakano? Basi kumbuka kwamba kipindi hiki cha Majilio ni kipindi ambacho ni cha huduma. Ametuambia hapa dada Agnes kwamba mama yetu Bikira Maria kwa mfano mzuri kabisa, Injili ya Luka sura ya kwanza ametuambia aya 39 mpaka 43, amekwenda kumhudumia Elizabeti ambaye alikuwa mjamzito wa Yohane Mbatizaji, ambaye anakuja kutufungia kipindi cha karne hizi za Majilio ambazo Agano la Kale. Sasa Yohane Mbatizaji huyu ambaye aliruka akiwa tumboni kwa mama yake Elizabeti, kafurahi na yeye, mama amefurahi na mtoto kapata upako naye kafurahi. Kwa hiyo ina maana ni kipindi kizuri kwa huduma, kuwahudumia wenzetu, kuwahudumia wahitaji. Mama Maria alienda kumhudumia Elizabeti. Melania, njoo huko huko kwamba kuhudumia, kwamba kama tunahudumia sisi katika kipindi hiki, kila mmoja ina maana anahitaji ajue, nahitaji kuwa mtu wa huduma, kuwahudumia watu wenye uhitaji, kuwahudumia, kuhudumia shughuli mbalimbali za kanisa na kadhalika.
Kuwahudumia watu wahitaji mbalimbali na kuhudumia kanisa. Mimi hapa kadiri ya maongezi ambayo ameongea au ametutafakarisha dada Agnes, inanionyesha kwamba pia ndio maana kipindi hiki cha Majilio ni kipindi ambacho pia tunajichotea matunda mbalimbali. Matunda haya ni kwa njia ya kuongoka na kuwa wanyofu kwa njia ya kumfuasa Kristo. Lakini pia ni kipindi ambacho tunajichotea furaha, imani, kuwa watu wa sala ili tu tuweze kumfuata Kristo vizuri. Kwa hiyo kwa kuwa na nafasi hiyo ya kuwa na furaha, kuwa watu wa imani na kuwa watu wa sala, tutawasaidia wengine pia kwa njia hiyo. Kuwa wanyenyekevu kama mama yetu Mama Maria alivyokuwa. Tukiwa wanyenyekevu katika kuyapokea yale ambayo yanatupasa, tutakuwa tayari wepesi wa kuwasaidia wengine, kuwa watu wa huduma kwa wengine, kuwa watu wa karibu na kanisa na kulisaidia kanisa. Na tusiseme tu kwamba hili ni jukumu la mwingine au ni jukumu la fulani. Tujue kwamba ni kipindi chetu, wote tunapaswa kuwajibika. Ni sehemu yetu mahalia ndani ya familia, kama baba kama mama, napaswa kuwajibika, kuwa mnyenyekevu na mtii kwa kuihudumia familia yangu, hali kadhalika kwa kanisa pia, bila kubagua.
Ametuletea jambo jingine kubwa kabisa kwamba hiki kipindi cha Majilio ni kipindi pia cha kuongoka, kwa sababu tunaifuata nini? Njia nyofu. Njia nyofu ni huyu Kristu, kwamba huyu anakuja, yeye amesema yeye ndio njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kipindi hiki tukijiandaa vizuri, tutaongoka kwa sababu tutakuwa tunamfuata Kristu ambaye ni nuru, ambaye ni njia. Kaka Eliuta, yani hapa kumbe kuna faida kubwa kama mtu tutajiandaa vizuri kwenye hii Majilio. Tukijiandaa vizuri, huyo Kristo atakuja, atatusaidia kwa sababu anakuja kutuokoa. Atatuokoa alafu atatuambia njooni nyinyi kama wafuasi wangu, mje katika njia iliyo nyofu.
Ya, ni kweli, kwa sababu hata ujio wake, ukiangalia sababu ya kuja kwake, hakuja huku kuja matembezini, yani kwamba amekuja kutembea. Amekuja akiwa na shabaha. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 19 ile aya ya 10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kilichopotea
Ndio sababu amekuja, kwa sababu aliona ulimwengu jinsi ulivyokuwa umepotea, mwanadamu alivyokuja amepotea. Lakini anapotuokoa, yani haitoshi kufurahi. Unajua, angetaka angeweza kuokoa wakati ule alafu akaenda nao mbinguni akafunga, lakini ameacha wokovu endelevu. Ndio maana kanisa linafundisha kwamba wokovu ni safari. Na tuliokoka wakati wa ubatizo, tunaendelea kuokoka, tunaendelea kujitakatifuza kila mara, na tutaokoka, tutakamilika siku ya mwisho. Ndio maana kanisa linasisitiza sana juu ya uongofu binafsi, yaani kila mtu ajishughulikie yenyewe. Lakini sasa tunapokuwa katika maisha ya uongofu, maana yake tunaishi ndani ya dini. Na mtume mmoja anatupa changamoto, Yakobo. Yakobo anatupa changamoto ya hiyo dini. Tukisema sisi ni wa dini, Yakobo anataka kusema dini yetu ikoje? Hii dini inanifurahisha tu, mimi nafurahi, natoka asubuhi naamka, naenda zangu kanisani nafurahi, narudi, inatosha? Anasema katika Yakobo 1:27 kwamba dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa hiyo ili kwamba nifurahie wokovu wa Kristo, kama ulivyotangulia kusema kwamba Mama Maria yeye tayari alishapokea ujumbe wa kumpokea Yesu Kristo, tayari alikuwa tumboni mwake. Angeweza kukaa mama wa mkombozi, mtu mkubwa sana. Yaani mbona yaani angerizika, dunia nzima inanijua mimi mama wa Mwokozi.
Angesubiri mwaliko. Angesubiri mwaliko kwenda kwa Elizabeth.
Lakini hakuona kwamba inafaa. Alienda kumtembelea mwingine ambaye alihitaji msaada wake kule. Alienda tena, wanateolojia wanasema kwamba kipindi kile Mama Elizabeth ndo alihitaji msaada zaidi. Kwanza kupata mimba katika ule umri wake wa uzee, maanake ni changamoto zaidi kuliko hata kijana.
Ndio.
Lakini pia vile vile kwa mazingira yaliyokuwepo. Kwa hiyo mama anachukua nafasi kwenda kumhudumia akiwa katika mazingira yale, anahitaji msaada, na huyu amejitokeza kama anaenda kusema. Hakujiangalia yeye, pamoja naye ni mjamzito, angeweza kusema shughulika na ya kwako na mimi nashughulika na ya kwangu, lakini alienda kumsaidia. Kwa hiyo sisi pia sasa tunao yatima, tunao wajane, tunao wenye shida mbalimbali, tunao watu ambao labda kwa namna moja au nyingine hawafikiwi. Wakati huu pia, na isiyo tu wakati huu, kwa sababu ndio dini, ndio tunaishi wokovu mpaka tutakapokamilika, kwa sababu tulianza, tunaendelea na tutakamilika. Kabla ya ule ukamilifu, hapa katikati kuna kazi ya kufanya.
kabisa.
Kuna kazi ya kudhihirisha hii dini yetu tulionayo.
Kuna kazi ya kufanya hapa katikati. Mtazamaji wa television Tumaini, tunaambiwa hapa katikati kuna kazi ya kufanya. Gordon, akina baba, sawa.
Ndio.
Tunaona mama zetu haya, tumeona mama yetu Bikira Maria, tunaona mama Elizabeth ametuambia hapa, dada Agnes ametuambia Melania hapa, yani kwamba kina mama tusaidiane, kina mama tunafanya hivi, tumemwona mama yetu kafanya hivi.
Ndio.
Akina baba wafanye nini ili na wao waone kwamba kumbe tunahudumia, na huduma hii haiko tu katika masuala ya nje nje, sawa, ila na yale ya kiroho, kwa sababu kina baba tunalalamikiwa sana kwenye jumuiya, hatuko sijui nini, hatupo semina za kiroho, hatuendi, hata kuangalia tu television Tumaini kama hivi, mambo mazuri kama hivi, anaona anapoteza muda.
Ndio.
Tusaidie.
Ni kweli inabidi tubadilike, inabidi tubadilike, na nachotaka kusema hakuna ambacho ni rahisi.
Na wengi huwa tunakata tamaa kwa sababu ya changamoto ambazo tunazipitia. Kwenye familia ukiingia ugonjwa wa ajabu, basi mkija mkaambiwa vingine, tumeshatoka nje ya mstari. Uchumi ukiumba, tumeshatoka nje ya mstari. Na saa ingine ukipata changamoto za kwenye ndoa, basi tumeshatoka nje ya mstari. Lakini ambacho nataka kusema kwamba hata huyo mama wa Mungu, kuna ile rozari ya mateso saba, tunaona jinsi katika historia yale aliyoyapitia kwenye maisha yake haikuwa rahisi. Yosefu mwenyewe tunaona wakati Yesu anazaliwa tu, Mfalme Herode anataka kuwaua wale watoto, zikaanza ikaika, amemtoa kwa miguu akapandisha akaenda Misri, kuliko tulia ndo akuja kumrudisha.
Zikaanza heka heka.
Kwa hiyo ninachojaribu kusema, kama mama wa Mungu, mama wa mkombozi hakuweza kulingalinga, lakini naye alipitia hayo mateso. Baba mwenyewe mlishi wa Yesu amepitia mateso katika ukombozi. Hata tukifuatilia wale ambao wameeneza sana Injili wamepitia huko. Kwa hiyo sisi wa leo hatutaki kubeba mizigo, tunataka tubebe misalaba. Na hizi changamoto inawezekana ndio fursa kwetu ya kwenda mbinguni. Lakini pale unaposema siwezi au sitaki au sikubaliani na kubeba hili kama changamoto, pale ndio tunapotea. Kwa hiyo mimi nawapa moyo wa baba, nawapa moyo wote kama wanafamilia kwamba tunapopita kwenye changamoto tubaki na tumaini kwa Kristo. Hilo ndio la muhimu sana.
Na labda hapo kaka Gordon pia nilikuwa naangalia wakati tunazungumza, nilikuwa natafakari juu ya kituo cha tano cha njia ya msalaba.
Ndio.
Nimekuwa nikijiuliza mara nyingi, katika ile njia walikuwepo wababa wengi. Why Simoni wa Kirene? Kwa nini Simoni Mkirene? Ina maana alikuwa tayari.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anamwangalia mtu aliye tayari ndiye anayefanya kazi pamoja naye.
Ndio.
Kwa hiyo wako wababa wengi, lakini baba mmoja anayesali jumuiya asikate tamaa eti aone kwamba sasa mimi nakuja kusali wanawake watupu.
Ndio. Kwani niko peke yangu?
Maana kuna watu wengine wameacha jumuiya, akienda anajikuta ndo baba peke yake, au mwenyekiti na anajikuta ndo yeye mwenyekiti peke yake, anakata tamaa, anaacha jumuiya. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya huyu Emmanuel, akupe ujasiri katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kumpokea huyu Kristo, akupe ujasiri, umwangalie yeye, usiangalie watu.
Ndio.
Simoni Mkirene yeye akuangalia, sasa mbona mimi msalaba? Kwani hao watu wengine hamuwaoni?
Ndio.
Hiyo inakuja mpaka kwenye matoleo yetu. Unakuta mtu akitaka kutoa anaangalia kwanza Pasco ametoa shilingi ngapi, tunachunguliana fulani namna hii, lakini
Ametoa shilingi ngapi?
Ndio.
haipaswi kuwa hivyo. Natakiwa mimi kwamba nimebatizwa na Mungu ameniumba kwa sura na mfano, niwe mwaminifu kwa Mungu. Ukiangalia katika Zaburi ya 92 aya ya 12 anasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Na kuna lugha yetu ile ya kanisa anasema justus at palma florebit, yani mtu mwenye haki atastawi kama mtende. We tenda iliyo haki, usiwaangalie watu wengi.
Wengine
Sasa huyu mwenye haki ambaye ni haki yenyewe Bwana wetu Yesu Kristo ndio anakuja kipindi hiki. Kwa hiyo Majilio ikusaidie wewe mtazamaji wa Television Tumaini, ikusaidie wewe na mimi.
Pause. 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 Hii TANESCO.
Hey, sinaweza kukuharibia vitu.
Tuanzie hapa Majilio.
Sawa. Inawezekana mafundi lakini maana umeme ina maana upo.
Yule fundi si amesema,
Ndio.
Sasa hizi trip hizi
yule fundi si amesema pale wakigusa sijui nini inaleta shida wakati
ina trip, sasa nasema current, yani waki nani iki, yani wakiongeza load ya matumizi, kwa hiyo inazidiwa na itakuwa ina trip circuit
Nasikia kabisa.
wanahitaji umeme mkubwa.
breaker.
Tuanzie pale pale.
Sasa
1, 2, 3.
mtazamaji wa Television Tumaini, tumeambiwa Majilio haya yaweze kutusaidia ili tuweze kujipanga sawasawa kumkaribisha huyu mkombozi ili atuwezeshe pia akina baba kama kupata hata hiyo nguvu ya kwenda kwenye jumuiya, kupata nguvu ya kutenda hata mambo mazuri hata kama uko peke yako. Sasa wengine wao wanaogopa kina baba, wanasema sasa ukiwa kwenye jumuiya ikija michango sasa wanasema wanamwangalia
Ndio hapo.
Wanamwangalia kwamba kama kuna michango ambayo tunataka kupeleka, kuna harambee kama hivi jimbo kuu la Dar es Salaam, kuna sasa hivi tunapeleka mavuno, Jumamosi tunasubiriwa changamoto, kwa unakuta
Na hiyo ina changamoto kaka
Alafu mbaya zaidi huwe
mtu
Pasco.
umevaa suti kama wewe. Lazima tukuangalie wamama wote.
wanasema utachangia ngapi. Kwa hiyo kumbuka kwamba haya yote kwamba tukiwa na huyu Kristo, kwa hiyo ndio maana maandalizi yanatakiwa yawe mazuri kabisa. Tumpokee Kristo ili kupitia yeye tuyaweze yote, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu. Tumesoma Isaya sura ya 9 aya 6 mpaka ya 7. Kama ni mwenye nguvu, tena ni wa amani, tena ni mfalme huyu na ni mshauri wa ajabu, atatupa ushauri mzuri, kuwashauri akina baba katika familia zetu, kuwashauri pia hata kina mama, ili tuweze kuwa pamoja na kwenda pamoja. Dada Agnes, unataka kusema nini?
Cha kuongezea tu
Nini?
Ndio, ilikuwa nimelania, ndio.
Karibu.
katika hayo, wa baba labda anayejiona yuko peke yake, tukumbuke kwamba na hili hata kwa wamama pia, ile nilivyosema wajiamini, wajithamini, wakumbuke kwamba tumebatizwa, tumetumwa kuihubiri Injili. Kwa hiyo kadiri ya kauli hii tunafanywa kuwa imara. Kule kujithamini kwetu na kujiamini katika kuyatenda yote, ni Mungu mwenyewe ndo anatuwezesha. Kwa hiyo tusiwe na hofu mahali tunapokuwepo, ni jumuiani, ni tafakari, ni ushiriki wetu hata wa matoleo. Nisijali au nisijione mpweke, nitende kadiri ya Mungu alivyonijalia na nitayaweza yote.
Lakini nilikuwa nataka niseme kitu kingine hapo kuongezea, kwa sababu sisi kina mama mara nyingi tunavunjwa moyo kutokana na maneno ya kusikia.
Ndiyo.
Kwa hiyo tutakapokaa tunawasikiliza watu sana bila kumsikiliza Roho Mtakatifu, obvious tutakata tamaa. Lakini pia na sisi kina mama wakati mwingine tujitathmini. Unapoenda kwa wenzako unapeleka habari gani? Mwangalie Mama Bikira Maria tulivyoangalia hapa katika Luka 1:9, anapeleka nguvu ya Roho Mtakatifu, anapeleka kitu cha baraka. Na anapoenda katika yule mama mwenzake, tunasikia kwamba kitoto kichanga kinaruka. Wakati mwingine sisi ni wepesi, unaona ukiangalia katika aya hii ya 39 inapoanza anasema basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi yani ya milimani. Hii hali yake ya kuondoka haraka kwenda kwa watu wengine ipo mpaka leo kwa kina mama, lakini tunaondoka haraka kwenye mambo gani?
Yeah.
Unaenda kupeleka
Unaondoka haraka kupeleka
Napeleka
chuki
nini?
ujumbe gani?
au vurugu,
Nimemwona
Umbea.
umbea.
mume wako leo kaenda wapi? Nimemwona amepita. Kumbe mtu kashaagana na mke wake. Utakuja kusutwa wakati mwingine.
Kaka Eliuta,
Na
tusaidie hapa, afu baadaye nafikiri tutakupa mtazamaji wa Television Tumaini kuona hizi enzi tunasema za Agano la Kale ambazo ndo kama Majilio, halafu ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini awe mwanadamu na kwa nini basi anakuja hapa kujilinganisha na sisi, eh? Si angeweza kutumia njia nyingine. Sasa kama sehemu tu hii ya kumalizia hawa kwamba watu kunakuwa na unyonge fulani au tunapotoka mbio mbio zetu na ubize wetu huwa ni wa nini hasa? Je, ni ubize ni haraka kama ya mama yetu Bikira Maria anawahi kwenda kutoa huduma, au ubize wetu unakuwa ni wa nini? Mtakatifu Josefu, eh? Mtakatifu Josefu ubize wake ulikuwa ni kwa ajili ya nini? Na sisi ubize wetu ni wa namna gani? Tumtoe mtu kwenye mkanganyo huo ili mtu aweze kujua kumbe unatakiwa kuwa bize, na ubize wako na haraka na mbio mbio zako zote zinahitaji ziwe za kuelekea huku katika njia iliyo nyofu.
ya, ni kweli kwa kama walivyomalizia dada zangu hapa, dada Melania na dada Agnes, ni kwamba ni kweli tuko bize, lakini wakati mwingine inaweza kawa tuko bize isivyo sahihi. Wakati huo huo sasa tuko bize kwa jambo lisio sahihi, wakati lipo lilio sahihi linatakiwa kufanya ili kumsaidia mtu mahala fulani. Na kwa mfano kwenye masuala mazima ya kusaidiana na masuala yote ya maisha, ni vizuri kama kweli sasa tunataka kufurahia ujio wa Yesu Kristo, tunapaswa kila mmoja aangalie, wewe kama wewe una kitu gani unachoweza kufanya, hata kama kwa miaka mingi umekuwa ukifanya tofauti. Unajua hakuna namna dunia inaweza kubadilika bila mtu mmoja kuanza kubadilika. Yaani kama mimi nilikuwa ninapiga mbio kwenda kupiga stori za kuchonganisha. Yaani nikiona kwa mfano labda kaka Maziku na kaka Godwin hapa wanaongea vizuri, wanafurahi vizuri, mimi naingilia katikati. Sasa basi nibadilike, nianze kujifikiria hivi nitafanya hivi mpaka lini? Na mshahara wake nini hasa? Sasa basi nianze kuongea tofauti, nianze kutengeneza tofauti, nianze kuwaleta wale waliogombana pamoja. Na hiyo ni hatuwezi bila Mungu. Hatuwezi bila Mungu.
Hatuwezi bila Mungu.
Katika kitabu cha Isaya sura ya 50 aya 4 Tunaona msingi wa kuamka kwetu. Kwa nini tunaamka kila siku? Anasema Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Kumbe napaswa kukaa kusikia Mungu anaongea nini, alafu kile ambacho napaswa kukijua niende nipelekee mwenzangu, nimtie moyo mwenzangu, nimwambie Bwana, changamoto hiyo ulionayo Bwana.
Ndio.
Yaani hakuna sababu nimegundua jirani yangu ana changamoto alafu mimi naenda pembeni nasema jamaa anaipata fresh.
Kwa hiyo mtazamaji wa Television Tumaini, basi na muda na wenyewe unatutupa mkono, kipindi kitamu kweli kweli hiki, lakini anatuambia kwamba mimi natoka kwenda kumtia moyo mwenzangu. Kumbuka toka Agano la Kale, Adamu na Hawa walipokosa walianza kuwa na hofu, kwa sababu wanakuwa na hofu, wako pale bustanini, wanajiona ni wadhambi, wamekosa. Mwenyezi Mungu alipokuja na watafuta Adamu, amejificha, mmejificha, mmefanya nini? Mmekula lile tunda, mmekosea. Kwa hiyo kumbe katika hali ya dhambi watu tunakuwa na hofu, tunataka kujificha. Kwa hiyo tunahitaji mtu akuja kututia moyo. Ndio maana hata ukombozi umetangazwa toka kipindi hicho. Mungu akawa anatafuta njia namna gani aweze kumkomboa huyu mwanadamu, amrudishe katika ile sura na mfano wa Mungu alivyomuumba, kumrudisha ile neema ya utakaso. Na ndio maana tunasema Mungu hapa katika Agano la Kale, zile enzi zote amejaribu mara kadhaa aje, lakini anapokuja kama alivyo wanashindwa kumpokea. Unaona, utaona kwa mfano kitabu cha Kutoka sura ya 18 na sura ya 19, baada ya ukombozi kule Misri wamekombolewa, wako pale wanaanza kulalamika, Bwana Musa ametuleta huku kutuua, mbona mngetuacha tu jangwani huko, mngetuacha Misri tulikuwa tunakula nyama za kuchoma na makomamanga na nini. Ndio Mungu anasema hapana, basi kama wanataka hivyo waambie wajiandae kwa siku tatu, wafue nguo, waoge, toba, ili nije niongee nao. Alipokuja tunaona kitabu cha Kutoka sura ya 19, ngurumo, radi, tetemeko, nini, wakamwambia Musa, kama ndio huyo ongea naye wewe huko huko,
Malizia huko huko.
Itatutosha.
alafu wewe ndio uje ongee na sisi. Kwa hiyo ule uzoefu huo ndio unatuletea majilio hii ya Agano Jipya, kwamba Mungu akija kama alivyo watu hawawezi kumpokea. Kwa hiyo anaamua kujifanya mwanadamu. Kwa hiyo nafsi ya pili ya Mungu sio Mungu mwingine, ni Mungu yule yule sawa na Baba. Kwa hiyo anapokuja anaifanya mwanadamu ili tuweze kumpokea akae na sisi, kwa sababu kwa uzoefu wake akija kama alivyo, matarumbeta, ngurumo, radi, moshi, nini. Ndio maana Wafilipi sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 18 tunamsikia Kristo kwamba aliamua kujinyenyekesha, akawa mtii hata msalaba, akaja kwetu. Kwa hiyo nafsi ya pili ya Mungu ni Mungu sawa na Baba. Hata Filipo alipouliza na wale mitume wanamwambia Yesu, anatuambia wewe ndio njia, kweli na uzima, wewe tunaenda kwa Baba, si tuonyeshe huyo Baba, yatosha. Akamwambia Filipo, aliyeniona mimi kamuona Baba, aliyemuona Baba kaniona mimi, kwa sababu niko ndani yake na yuko ndani yangu.
Ndio.
Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza mpaka ya 20 tunamsikia huyo. Kwa hiyo huyu ndio tunamuongelea Emmanuel, anayekuja kukaa pamoja nasi, anayekuja kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa, dakika sekunde nusu, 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 nusu sekunde, nusu sekunde, tuhitimishe hapo kwa sababu muda umeshatutupa mkono.
Ni kweli.
Lakini wewe ambaye unajiandaa na majilio hii, kumbuka huyu Kristo anakuja, ni Mungu mwenyewe ambaye anakuja, atakuwa ni Mungu na mwanadamu kati yetu.
Mimi nikianza tukiunganisha na ujumbe wa sinodi ambao ni ushirika, ushiriki na umisionari, tusiachane. Mimi kama mbatizwa, je, yule ambaye Mungu amenipa katika maisha yangu, aidha ndani ya familia au jirani au kazini au katika kanisa, namwacha apotee?
Usimuache kaka Eliuta.
Nisimwache.
Ya, tuendelee kusaidiana, tuendelee kujifunza. Yaani unajua tuondoke na ile hali ya kufikiri tumemaliza. Kuna ile tabia ya baadhi ya Wakristo kusema mimi nishabatizwa miaka mingi inatosha. Kumbe bado Kristo anaendelea kujifunua kila siku.
Kristo anaendelea kujifunua kila wakati na kila sehemu.
Yeah.
Dada Agnes,
Mimi niseme tu katika kuiendea kuiishi sinodi ya maaskofu, tuna ushirika, ushiriki na umisionari. Hivyo basi tujifunze kama Mama Bikira Maria hakutoka tu bila kitu, alipata mimba ndo akatoka. Sasa usikurupuke, jifunze neno la Mungu, tuwe na utaratibu wa kusoma Biblia nyumbani, ili ukipeleka upeleke ujumbe wa Mungu na sio ujumbe wako mahali popote.
peleka ujumbe wa Mungu na usipeleke ujumbe wako mwenyewe. Melania,
Tunapaswa kuwa tayari kila wakati katika kumtumikia Mungu. Sisi ni manabii, tusiwe na hofu yoyote, Kushiriki kila mmoja kwa nafasi inayo.
Basi mwisho kabisa tunakushukuru sana mtazamaji wa Television Tumaini. Basi hayo yalikuwa ni majadiliano, lakini hasa tulikuwa tunazungumza juu ya majilio na umejifunza naamini juu ya majilio na magendo yajipanga, na tunaamini nawe utajipanga sawasawa ili uweze kufurahia Noeli. Sasa tutafunga na wababa, tutakaribisha baba tuweze kufungia kipindi hiki, na basi mpaka kipindi kingine, mtazamaji wa Television Tumaini, ulikuwa nami Pasco Maziku,
Agnes Yoromi,
Melanie Maziku,
Eliuta Mange,
Gordon Rwenyagira.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunakimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote katika hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.